Na kutokana na mafanikio ya Zuchu, watu mbalimbali wameweza kuzusha maneno, wengine wameanza kuzungumza na kudai kwamba mafanikio ya Zuchu au mafanikio ya mziki wa Zuchu ni kwamba yupo katika chama cha Freemason. Lakini pia kama tunavyokumbuka au kama unavyofahamu, baadhi ya watu mbalimbali wanadai bosi wake au Diamond Platnumz yupo katika chama hicho cha siri cha Freemason, tukilinganisha na wasanii mbalimbali ambao ni wa kike ambao walikuwepo, lakini katika swala la mafanikio au katika swala la kufanya kazi vizuri kwa sasa anayefanya vizuri zaidi ni Zuchu. Kutokana na hicho ndo kimeweza kuwa sababu kubwa ya kuweza kudai kwamba Zuchu yupo katika chama hicho cha Freemason. Na tukiangalia katika nyimbo yake ya kwanza ya Mwana, ni nyimbo ambayo iliweza kufanya vizuri katika mtandao wa YouTube. Ukiangalia viewers waliweza kutembea vizuri, na pia kwa wanawake kwa sasa wa Tanzania ambao wanafanya vizuri zaidi, huwezi kuzungumza mwingine zaidi ya Zuchu kutokana na kile ambacho anakifanya, kwa sababu ukitazama YouTube yake imekuwa kubwa zaidi na pia imeweza kutembea kwa haraka zaidi kutokana na kile ambacho anakifanya au kutokana na ule mziki ambao anaofanya. Kitu ambacho kimeweza kuzungumziwa zaidi ni baada ya Sukari kuweza kuchezewa au kuweza kuchezwa na watu wakubwa, hususan viongozi wakubwa katika sherehe zao. Na ukitazama kama Kenya, Uhuru aliweza kucheza hiyo nyimbo ya Sukari, na pia katika ngoma mbalimbali ambazo anazifanya Zuchu ni ngoma ambazo zinafanya vizuri katika mitandao ya kijamii na platform zozote za mitandaoni. Kwa hiyo kupitia hilo limeweza kuonyesha wazi kwamba Zuchu yupo katika chama hicho cha Freemason. Lakini tukitazama upande wa pili, huenda ni kwa sababu ya nyota ambayo yuko nayo katika swala la kufanya kazi kwa bidii, na pia tukikumbuka kipindi na anatambulishwa Wasafi aliweza kulalamika na kudai kwamba alimekaa Wasafi kwa muda mrefu bila kuweza kutambulishwa, lakini ni uchu ambao alikuwa nao, huenda ndio sababu kubwa ambayo imeweza kufanya mpaka sasa anafanya vizuri zaidi. Na tukitazama kwa upande wa pili, wasanii wengi wa kike wanatamani wao nafasi ya Zuchu, na tufahamu kabisa unapokuwa katika lebo au unapokuwa katika sehemu ambayo ipo serious kufanya kazi zaidi, lazima uweze kufanya kazi vizuri zaidi, kwa sababu Zuchu yupo katika lebo ambayo ipo serious katika swala la kufanya biashara na pia katika swala la kufanya kazi nzuri zaidi. Na pia inavyosemekana Diamond Platnumz yupo katika chama cha siri cha Freemason. Kwa hiyo huenda kwa sababu bosi wake yupo katika chama hicho cha siri cha Freemason, huenda ndio sababu kubwa ya Zuchu naye kuwa katika chama hicho cha Freemason, na ndio maana huenda kwa sababu kwa sasa anafanya vizuri zaidi. Na tukitazama YouTube yake imeweza kukua kwa haraka zaidi, na ukilinganisha na wasanii wengine wa kike, mfano kama Nandy, ukilinganisha na wasanii wengine utaona kabisa Zuchu kwa sasa nyota yake inang'aa zaidi na zaidi, na akiendelea kuwa katika lebo hiyo ya Wasafi na akaendelea kufanya kazi vizuri zaidi, atafika mbali kutokana na kile ambacho anakifanya. Na ukitazama kwa upande wa pili, unaweza kuona kabisa Zuchu anafanya kazi nzuri zaidi, na pia inapokelewa na watu mbalimbali au inapokelewa kwa shangwe zaidi na watu mbalimbali, kwa sababu ukitazama Zuchu au ukitazama ngoma ya Sukari, ukiangalia platform mbalimbali imeweza kufanya vizuri zaidi. Na unavyojua kwamba katika mitandaoni mziki au kitu chochote kinapoenda vizuri zaidi, ndo kiasi kikubwa cha pesa unachoingiza. Kwa hiyo kwa sasa Zuchu ameweza kuingiza pesa nyingi kupitia ile nyimbo ya Sukari. Na tukirudi katika mtandao wa kijamii wa YouTube, ni mtandao ambao umeweza kumfanya Zuchu aweze kupata mashabiki mbalimbali kutokana na kile ambacho anakifanya au kutokana na kile ambacho watu wengi wanadai kwamba nyota ya Zuchu ni kali sana, na pia ni kwa sababu yupo katika lebo kubwa, na inavyosemekana kwa sababu Diamond Platnumz alishawahi kuzungumza kwamba yupo katika chama hicho cha Freemason kutokana na kile ambacho kinaelezwa. Kwa hiyo kwa sababu ya kufanya vizuri Zuchu ni kwamba yupo katika chama hicho cha Freemason au yupo katika lebo kubwa ya Wasafi. Na tukitazama kwa upande wa pili, ukikataa au ukubali, lakini Zuchu kwa sasa anamzidi Nandy kutokana na kile ambacho anakifanya, lakini yeye anapokanusha na kudai kwamba hafurahishi kuona mtu mwingine analinganishwa naye kwa sababu kila mmoja anafanya sanaa yake. Lakini kwa ukweli au katae, Zuchu na Nandy kwa sasa Zuchu anafanya vizuri kutokana na kile ambacho tunatazama, kwa sababu ukiangalia mitandaoni au ukiangalia kwenye mtandao kijamii wa YouTube, ukiangalia subscribers wa Zuchu wanatembea zaidi, na pia ukiangalia viewers za Zuchu na Nandy utaona Zuchu kwa sasa anafanya vizuri zaidi katika ngoma zake. Kwa hiyo huenda kwa sababu Zuchu yupo katika lebo kubwa ya Wasafi na pia Nandy yupo katika lebo ambayo ni ya kwake binafsi, lakini haijaanza kukua zaidi, kwa sababu tukitazama kwa upande wa pili, ukiangalia msanii yote anayetambulishwa kwa Wasafi lazima afanye vizuri zaidi, kwa sababu Diamond Platnumz anajua mziki ulivyo, na pia anajua kufanya biashara, na pia anajua kuweza kumtengeneza mtu awe brand kubwa na aweze kufanya vizuri zaidi. Na tukirudi katika upande wa pili, unaweza kuona kabisa wazi Lavalava kwa sasa anaanza kubustiwa na Diamond Platnumz kwa sababu ya watu mbalimbali kudai kwamba Lavalava hana nyota, Lavalava hafanyi vizuri. Lakini ukitazama kwa upande wa pili kwa sasa Diamond Platnumz anafanya vizuri zaidi kuweza kumsukuma zaidi Lavalava ili aweze kufanya vizuri kwa sababu ya maneno ya watu yanayozungumziwa mitandaoni. Lakini nikumbushe kwamba Zuchu kwa sasa ndio msanii mkubwa wa kike ambaye kwa sasa anafanya vizuri kutokana na kile ambacho anakifanya. Kufanya vizuri ni kwamba unaangalia platform, hauangalii kwamba ukubwa wa mtu, unaangalia platform. Kama mziki fulani mtu akiachia unaendaje katika mitandao ya kijamii. Ukiangalia mfano kama Sukari, ukiangalia YouTube ina viewers wengi ambao ni wengi sana. Ukiangalia kwa upande wa wengine wa wanawake, ukiangalia viewers sio wengi, japokuwa ni wengi lakini sio wengi kulingana na wa Zuchu, kwa sababu Zuchu ameweza kupokelewa vizuri na pia ana nyota kubwa, kwa sababu kila ngoma akiachia ndio anaongeza zaidi kupata mashabiki, ndio anaongeza zaidi kupata mashabiki. Lakini ni kwa sababu ya maneno ambayo yanazungumziwa na watu, lakini hatuna uhakika kwa sababu ni maneno ambayo yanazungumziwa na watu kwamba yupo katika chama cha Freemason, kwa sababu bosi wake yupo katika chama hicho cha asili cha Freemason, huenda na yeye pia yupo katika chama hicho cha Freemason. Ilihali ni maneno ambayo yanazungumziwa katika mitandao ya kijamii, au ni maneno ambayo baadhi ya watu wanaweza kuyazungumza, au wewe unapopata muda ukikaa chini unaweza kufikiria kwamba Zuchu kwa sasa anafanya vizuri kwa sababu yupo katika chama hicho cha Freemason, kutokana na maneno ambayo watu wanazungumza. Na kuna maneno ambayo mengi yameweza kuzungumzwa, lakini jambo la msingi ni kutazama mziki na pia kuangalia mtu anafanyaje kazi ili tuweze kujifunza, kwa sababu wasanii wengi wa sasa hivi wa kike wanatamani kufanya kazi au wanatamani kuwa kama Zuchu ili waweze kufanya kazi vizuri zaidi. Lakini nikumbushe kwamba Zuchu akiendelea kubaki pale Wasafi, basi kila kitu kitakuwa vizuri zaidi, na pia atakuwa msanii mkubwa wa kike hapa Tanzania, kwa sababu ni lebo kubwa sana, na pia ni lebo ambayo inatazama biashara ya muziki, haitazami kufanya kazi kama kazi ya kawaida. Pana, wanafanya kazi kama kazi, na ndio maana ukitazama kwa upande wa pili wanafanya kazi vizuri zaidi na video zao au ngoma zao zinaenda mbali zaidi. Tukitazama kwa upande wa Rayvanny amefanya vizuri, ukitazama upande wa Mbosso anafanya vizuri, ukitazama kwa upande wa Lavalava anafanya vizuri. Kwa hiyo ni watu ambao kwa sasa wanafanya vizuri katika game ya mziki, lakini inavyosemekana kwamba wote wapo katika chama hicho cha Freemason. Lakini ikumbushe kwamba kama unahitaji kuweza kupata mambo mbalimbali ambayo yanapostiwa au mambo mbalimbali ambayo yapo chini ya kapeti, bonyeza neno subscribe katika channel yetu ya Daima Kiganjani ili wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali kupitia channel yetu ya Daima Kiganjani. Asante.